Haya jamani, dada Hellen ametoroka kazini kama nilivyosema hapo kwenye hiyo video yake tuliofanya, na hii ndio sababu ambayo inapelekea turekodi wadada wote ambao wanakuja hapa tufanye kama sehemu ya kipindi. Mwanzoni maudhui, lengo linakuwa ni kupromoti mradi, kwa sababu ye mwenyewe anakiri ametuona kwenye mtandao. Ina maana wadada wenzake wasingekubali kurekodi au sisi tusingekuwa na hiyo idea ya kushare content zetu, yeye asingejua kuna hii fursa, lakini kupitia wenzake aliona fursa na yeye akavutiwa akaja. Kwa hiyo na yeye pia lazima aingie kwenye kipindi. Hiyo ndio sheria yetu namba moja. Mtu anayekuja hapa ameona content zetu zikamhamasisha, zikamvuta akaja, na yeye lazima awe sehemu ya content. Kwa hiyo hiyo ndio inakuwaga ajenda muhimu kabisa, yani kipaumbele chetu cha kwa nini tunarekodi. Lakini huwa tumeandika hadi kwenye mkataba kwamba baada ya kurekodiwa na kufanya hiyo uhamasishaji na kuuza mradi ambao uliuona na wewe ukavutiwa ukaja, kitakachofuatia sasa ni kukumonita unapokuwa kazini. Je, utafanya tukio gani ukiwa kazini? Kwa sababu maelezo yanakuwaga mazuri. Hakuna hata mmoja aliyekuja akasema nitaenda kufanya kazi vibaya, nitaenda kutoroka, nitaenda kuiba, nitaenda kufanya nitaenda kudanga. Hakuna. Wote wanakuwa ni wazuri, wanajieleza vizuri, wataenda kuishi vizuri, wataenda kufanya kazi vizuri, watakwenda kama Hellen alivyokuwa anaongea hapo, anatafuta milioni 7 akaanzishe duka lake la dawa, amesoma nursing, maelezo mengi, yeye ni mama watoto wawili, no problem. Lakini sisi tunasema unapokuja kwetu maelezo yako utakavyojinadi tunakupa 10% mpaka 20%. 80% ni pale ambapo sasa tunakwenda kazini. Utakapoanza kazi pale ndio tunakupima utu wako kweli kweli, kwamba sasa wewe ni mtu kweli au ni shetani ambaye uko ndani ya vazi la mwanadamu. Kwa hiyo kinachotokea sasa, ukitoroka tunarudi hapa, tunakuanika, tunakuumbua. We mwenyewe utaharibu brand yako, sio brand ya Wadada Center, si ya kutuma uende ukatoroke au ukaibe au ukafanye tukio lolote baya. Kwa hiyo utakapokuja Wadada Center ukafanya kitu ambacho hatukukubaliana, wewe ndio utakuwa umeharibu brand yako. Kwa kuwa mnatuona kwenye mitandao na feedback zenu mtazipata hapa hapa kwenye mitandao, na ndugu zenu jamaa zenu ambao mnaishi nao mtajua vile mtakavyojieleza, lakini Yesu alisema utawajua kwa matendo yako. Wewe haiwezekani kama ni mtu mwema ambaye eti una ndoto, unatafuta mtaji wa milioni 7 ufungue duka lako, una watoto wako wawili ambao unawatakia mema, unakwenda kwa mtu okay? Tena umesaidiwa, haujalipa chochote, umekaa kwenye kituo chetu, tumekutrain vizuri, tumekuamini na tumekupeleka kazini. Wewe malipo yako ni kwenda kutoroka. Na yani mbaya zaidi, Hellen ndio amefanya kitu kibaya kuliko, yani ambacho ni kibovu na nasemaga kimekuwepo kwenye hii sekta ya kazi za ndani, lakini sisi tunajaribu kukiondoa kwa kufanya awareness na kwa kuwaonyesha kwamba tabia mnayofanya ni mbovu, ni mbaya, haijalishi umetolewa kijijini, si umetoka wapi, umetoka kwa dalali, umetoka wapi, hiyo tabia mbaya ni tabia mbaya tu. Umetoka Wadada Center, tabia chafu ya kishetani ni tabia mbaya tu, ni ya kishetani, ni ya kishetani. So Hellen ni katika wale wadada ambao akija kama yule niliyomzungumzia hapa Mariam, okay, kwamba yeye alikuja kituoni kwetu, ameona mambo magumu kwa upande wake, anawashawishi na wenzake waondoke wote. Kwa hiyo Hellen amekwenda, amekuta dada ambaye yuko hapo kazini, kamkuta Hellen ndio kamkuta, lakini eti kuondoka, wameondoka wote, wameondoka pamoja. Nilikuwa namuomba bosi anitumie uzuri kwamba hiyo nyumba wana kamera, wanakuja kuangalia kwenye kamera, wote wamebeba mabegi wameondoka. Kwa hiyo nani kamshawishi mwenzake? Wewe uliokuwepo siku zote ukuwahi kutoroka, hata ukuwahi kufanya kitendo hicho, lakini anakuja mgeni na wewe ulivyokuwa zuzu zwazwa pumbavu jinga kabisa, eti unashawishiwa na mtu ambaye amekuja, ambaye hujui malengo yake, hujui nini, anakushawishi tu na wewe unabeba mabegi unaondoka. Matokeo yake mmeondoka muda ambao watoto walikuwa wanakaribia kurudi shule, wale watoto hakuna wa kuwapokea, mmeacha nyumba ya watu wazi, wezi wakiingia wakaiba, mmeacha nyumba ya watu wazi muda ambao watoto walikuwa wanarudi shule. Kwa hiyo watoto wamerudi, wakafika mpaka nyumbani, geti liko wazi, hakuna mtu, wenyewe tu wamejiendelea kucheza, sijui kufanyaje, mpaka jioni. Wazazi wanarudi wote wawili wanarudi jioni, mpaka amekuja mlinzi anayekujaga jioni, anakuta watoto wako peke yao.
Ndio kupiga simu, jamani, huku mbona watoto wako peke yao? Kumbe wadada walishatoroka zamani. Huo ni ushetani. Yaani kuna ushetani ambao uko kwa wadada wa kazi za ndani ambao lazima muuache. Yaani lazima muuache. Huku mnakokwenda tunawaambiaga kwenye mikataba yetu tukasema ukitoroka alafu bosi wako akasema kuna kitu kimepotea kwenye nyumba yake, utalipa na utashtakiwa, utafungwa. Utashtakiwa, utafungwa. Mtapata matatizo kwa sababu ya upumbavu wenu wa tabia za ajabu ajabu. Kwa sababu hakuna, sisi tunawaambia hakuna sababu. Umefika kwenye nyumba ya bosi wako, unaona kuna mambo yako sawa, tuambie, hukujipeleka mwenyewe. Umetoka kwenye taasisi yenye mfumo. Sisi sio madalali wa uchwara wa mtaani huko, utasema huna pa kuanzia, hujui ufanyeje, au unampigia dalali wako anakwambia basi ondoka. Hapana, si hatuko hivyo. Sisi unatuambia kuna changamoto gani, hiyo changamoto tutaishughulikia kama tulivyofanya. Tulikuwa na recently kesi ya kule Morogoro, tukasema no, dada amekuja ukutuambia kama mtoto ni mwenye ulemavu, mtoto ana shida, na dada ulimuomba capacity hiyo hana. Kwa hiyo mpaka mwisho tulimtoa dada na tumeweka wazi why tumemtoa dada. Tutakapoona kuna umeenda kwenye nyumba ambayo ina changamoto ambayo iko juu ya uwezo wako, sisi lazima tutalishughulikia, hatuwezi kukuachia. Yule dada tumemtoa, tumemhamisha, sasa hivi anafanya kazi sehemu nyingine. Okay? Kwa hiyo kwa nini utoroke kama uko kwenye mfumo ambao unafuatilia na nyinyi, unafuatilia haki zenu, unafuatilia mazingira yenu ya kazi kuhakikisha kwamba kuna usalama? Unatoroka kwa nini kama sio unajitafutia tu mabalaa ya kwenda kufungwa huko kwa sababu za kujitakia? Kwa sababu mtu unavyoondoka nyumbani kwake, kwanza umeacha nyumba yake wazi, pili watoto wake wanarudi hakuna wa kuwapokea, wa kumpokea. Hivi huyo mtu akikasirika akasema kuna hela zimepotea nyumbani kwake au kuna mali zimepotea nyumbani kwake, wewe hujafungwa wewe, kwa nini ulitoroka? Hata sisi tunasema huyu ni mwizi atakuwa, kwa nini atoroke? Kwa hiyo tulishawakanya hiyo tabia ya kutoroka toroka, hiyo tabia itakuja kuwagharimu, na najua kuna vidada vingi vitakuwa viko jela kwa sababu ya hizi tabia za kishenzi shenzi hizi. Unamkomoa mtu alafu na huyo mtu anaamua kukukomoa vile vile, kwa sababu yeye dawa mshenzi na yeye mshenzi, na wewe unamfanyia ushenzi vile vile. Kwa hiyo wewe dada Hellen ukamshawishi na mwenzako mkatoroka, naamini hili alijaishia hapa. Okay? Sisi hapa hatuna utani. Na mkija hapa mjue kabisa hapa ni sehemu ambayo inalea maadili na uchapakazi. Hivyo vitu vikikushinda sema, hakuna ambaye analazimishwa kufanya kazi. Utaratibu zetu tu ni kwamba ukitoa taarifa tunafanya arrangement ya kufanya mtu mwingine aje, wewe uondoke, ambazo hizo lazima yani lazima ukubali, kwa sababu ulishakuja umeingia kwenye taratibu zetu, umeingia kwenye mifumo yetu. Sisi tuna mipango na mipangilio, hatukurupuki tu kama mlivyokurupuka kubeba mabegi na mkaondoka. Hiyo ni tabia chafu ya kipumbavu, ya kijinga, ya kimaskini ambayo ndio inazidi kuwaweka kwenye umaskini. Unashangaa jitu kama hili, nasema nimesoma nursing. Nimesoma nursing, unafanya nini mtaani mpaka sasa hivi? Si matabia machafu kama hiyo unafanya, unafikiri utapiga hatua? Utapiga hatua gani na nursing yako? Nursing yako imeshindwa hata kuaga tu, kujua tu, kuwa na ule utu kwamba nimeenda kwenye taasisi ya watu, wamenipokea, wameni amini, wamenipeleka kazini, familia imekupokea, imekuamini, umekaa hapo wiki tatu. Wiki tatu umekaa hapo chini ya dari la mtu, unakula, unalala, eh? Lakini mwisho wa siku unaamua tu kujiondokea kama lishetani fulani hivi. Alafu unatarajia ubarikiwe. Unabarikiwaje? Alafu unasema nina watoto wawili. Hao watoto wako wawili umefikiria huko kama kuna dada naye amekuja akawatelekezea mbali huko, utajisikiaje? Eh? Maana wapo na watoto, una watoto umezaa, si ndio? Umeacha kwa baba yao. Na wao wanawekewa mfanyakazi, siku ya siku mfanyakazi anatoroka, anaondoka zake, anawaacha hapo. Utajisikiaje? Kitu ambacho huwezi kujisikia vizuri, basi usimfanyie mtu. Alafu hakukuwa na sababu, hakuna sababu. Dada anayetoka Wadada Center, hakuna sababu ya kutoroka wakati kuna mifumo ipo. Una uwezo wa kusema mi kazi siwezi, na tukafanya mpango, akaja mtu mwingine. Kwa acheni tabia za kishenzi, zitakuja kuwagharimu. Zitakuja kuwagharimu. Msione watu ni wajinga, watu sio wajinga kama nyinyi kabisa. Watu sio wajinga, mtakuja kupata yani adhabu kubwa